Okay. Anyway, karibu tena kwenye kijiwe chetu cha story kwenye podcast yetu ya Mambo Vipi. Siku nyingine leo tena nimeamua ku explore topic nyingine tofauti kabisa na ambayo tumefanya katika kipindi kilichopita. Leo tunaenda kuzungumzia issue za teknolojia zaidi, na kuna mkongwe ambaye anakuja hapa kuja kutuelezea baadhi ya vitu kwenye teknolojia. Mimi naitwa Oswald au unaweza ukaniita Tovuti, na hii ni Mambo Vipi. Anyway, sasa nikisema nizungumzie topic yenyewe ambayo ni leo tunaizungumzia ni issue za AI. Tunazungumzia AI na jinsi AI ambavyo ina impact hasa hasa kwenye sanaa. Ina impact vipi wasanii, ina impact vipi sanaa kwa ujumla. Ni kitu ambacho kinawasaidia wasanii au ni kitu ambacho kina wapunguzia ubunifu? Hayo yote tunaenda kuyajadili kwenye hii podcast ya leo. Sasa kama wote tunavyojua dunia nzima, yani AI imekuja na imekuja kubadilisha sekta karibu zote. Unajua, yani sasa hivi watu wanavyofanya kazi wanafanya kazi tofauti na ambavyo walikuwa wanafanya zamani. Kuna unaweza ukagenerate text, unajua kwa mfano kama mtu mwingine anaweza inawasaidia kuandika emails bila kuwa na makosa, wengine inawasaidia kutengeneza picha, unaona. Kuanzia ukiangalia katika sekta zote kuanzia wahasibu, kuanzia sekta zote kwa ujumla, AI imekuwa ni kitu ambacho sasa hivi kinakuja kwa kasi. Sasa tukiangalia kwa Tanzania, sana sana vijana ambao wanajishughulisha na sanaa, unajua iwe movie iwe music, AI kama AI ni vipi ina challenge, ni vipi inawaongezea ubunifu, ni vipi wanaitumia. Sasa katika hili nitamleta kwangu mimi ni bro wangu, pia ni rafiki yangu ambaye tunatoka mbali kihistoria. Sasa hata katika haya mambo ya teknolojia ni mmoja kati ya watu ambao walini challenge mapema kabisa kwenye teknolojia. Wakati zamani nilikuwa nafanya fanya mambo za kurap na nini. Sasa nakumbuka kuna kipindi nilikuwa natakiwa niende nikaweke beat kwenye CD. Basi nani utaenda kumfuata? Basi ndo huyu anayekuja ambaye ni mgeni wangu, nikaenda kumfuata bana, yeye aisee bana, nimekuja na CD. Inabidi tuweke beat humu ndani, umeona bana. Sasa bila kujua, kwa sababu ndo haya mambo ya teknolojia, bila kujua mimi nimeenda na CD ambayo kwa kipindi kile inaitwa VCD, umeona, na tayari ina content ndani yake. Basi jamaa akaniambia bana, hatuwezi kubani hii kitu. Nilimind sana kwa sababu nikaona kama amenibania hivi, kwa sababu hii sasa ni kutoelewa, lakini nikaona kama amenibania, mbona inakuwaje, mbona hii CD bana, vipi, atasemaje kuna, lakini ndio ile mambo ya teknolojia. Kwa hiyo watu kama hawa ambao kwenye teknolojia toka mwanzo wamekuwa wako engaged, ni fast movers, wanaingia mapema, ni watu wa muhimu sana kuwashirikisha katika hili. Sasa namtambulisha na naomba ukae hadi mwisho kwa sababu haya maongezi ya leo tutaenda deep zaidi, japokuwa itakuwa sio kwa muda mrefu kama podcast iliyopita, lakini tutaenda kwa undani zaidi. Naomba nimkaribishe bro wangu na rafiki yangu na mshikaji wangu bwana Adili Chapakazi, au sio bwana? Karibu mzee Adili.
Asante bwana, mambo vipi?
Aisee, mambo poa, mambo poa kabisa bwana, yani kama kawaida na umeanza vizuri kwa sababu mambo vipi, unajua ndo concept nzima ya hii podcast.
Za huko babu? Ndo concept ya podcast yako eh, sawa, haina shida, mambo yanakuwa shwari, lakini za siku.
Exactly. Mambo poa bana, tupo sama sasa hivi huku kidogo tunajiachia kidogo, tuna enjoy joto kama nyie huko. Sasa hivi hali ya hewa kama Mbeya yani kabisa. Copy.
Yaani sama ya huko Mbeya, unajua ndo baridi imeanza sasa hivi, mvua imekata majuzi kati kama 2 weeks ago. Kwa hiyo sasa hivi Mbeya ni baridi eh, sasa hivi ni kipindi cha baridi, mwezi wa sita, unajua
Kwa hiyo ni nyuzi joto kama ngapi hivi kwa mfano Mbeya sasa hivi?
kama juzi ilikuwa nafikiri ilikuwa ni 10 hivi. Kwa hiyo yani kuna
10. Okay. 10 sasa hivi, 10 ni baridi zaidi kuliko huku. Ngoja niangalie hapa sasa hivi kwa mfano kama kwa hapa sasa hivi. Si sasa hivi summer ndo ina peak, unaona? Sasa hivi ni nyuzi joto 17. Kwa hiyo yani si tunaona joto kishenzi.
Nakubali. Sema ndo sema hata hivyo sama ya huko kwenu saa nyingine yani you never know yani ndio maana wanasemaga huwa unaangalia ile nini weather broadcasting ile yani, ya kuangalia nani hali ya hewa kwa sababu Nakumbukaga tulikuwa tukitoka kabla ya kwenda shule, walikuwa wanatuambia tuangalie TV ili tujue hali ya hewa leo ikoje, tubebe makoti au tusibebe,
Mambo ya weather channels na nini.
hata kama ni mwezi wa ambao ni summer. So bado nakumbuka hiyo. Niambie ndugu yangu.
Yeah, inabidi kuangalia sasa. Kwa mfano, si unajua tunacheza kwa mnaoangalia kwa mara ya kwanza, mimi na Adili tunacheza wote basketball na nini. Sasa kama huku ikiwa kipindi hii ya summer tunapenda sana kucheza nje, unajua, lakini mvua, unajua hii summer kunakuwa na joto, lakini mvua mara nyingi. Kwa hiyo lazima kama mnapanga na washikaji kucheza, labda tutacheza Jumatano, kitu cha kwanza inakuwa ni kila saa unaangalia weather inaendaje Jumatano, ili kwa sababu kama ikitokea mvua inanyesha, basi mna book indoor somewhere, mnaenda mnacheza.
Ah, hongereni bwana.
Sasa bana, kwa ambao najua watu wote ambao najua ambao mnafuatilia na ambao mnapenda aina ya content zangu mtakuwa mnamjua Adili, lakini najua inawezekana kuna wachache ambao watakuwa labda bado wanahitaji kuna nili kuwa introduce.
Yeah.
Sasa labda tu, nianze labda bro, nataka kujiintroduce au ni kuintroduce?
Wewe nisaidie tu introduce mwanangu, utakuwa umetisha.
Basi haina shida, haina shida. Sasa basi kama hivyo ni bro.
Nisije nikasahau vyeo, maana yake watu wengine sio watu wa kubrag sana. Unaweza ukataja hapo vitu vingi au ukapunguza vyeo.
Basi mi nafanya kwa ufupi kabisa, umeona? Katika hip hop kama ukisema utafute ma OG, basi kwa sababu nilikuwa na topic ya OG juzi.
Sawa sawa.
Katika hip hop ukitaka uzungumzie ma OG, huwezi ukamwacha Adili. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu msanii yoyote unayemjua ambaye labda unamjua kama wewe umekuwa unafuatilia hip hop kuanzia hizo miaka ya 90, 2000, mwanzoni mwanzoni mwa 2000, mwisho wa 90, karibu wote unaowajua wale ambao ni wakongwe, wakina Professor Jay, wakina nani, wakina nani, yani ukirudi ukitrack story yao utakuta Adili yuko pale. Kwa hiyo yani katika kutengeneza hizo fame hizo zote unakuta Adili kuna mchango wake. Lakini ukiachia na hiyo, Adili yeye mwenyewe ni msanii. Ukiachia hiyo mchango kwa maana ya kwamba labda kutengeneza, iwe ni kutengeneza videos au kuproduce, ile kuproduce, kuja na ideas za kuproduce, kuandika, lakini Adili yeye mwenyewe pia ni msanii ambaye amefanya ngoma kali kabisa, mojawapo ambayo yani nadhani ni national anthem, yani imekuwa national anthem kwa muda mrefu ni Peke Yangu, sio bana? Kwa hiyo sasa kwa nini nimeamua kumchagua Adili kwa hii podcast ya sasa, hii issue ya AI? Kama nilivyosema, yeye amekuwa anafanya sana hizi issue za graphics, anafanya sana issue za video kwenye, amekuwa yuko kwenye sanaa kama kwenye hip hop, lakini amekuwepo tena pia sana kwenye sanaa upande wa graphics, upande wa teknolojia, na ndio maana nimeamua kumwalika hapa leo atufafanulie. Sasa bwana mkubwa, hebu fanya hivi sasa, hebu elezea tu AI kwa sasa hivi, jinsi unavyoielewa na jinsi ilivyo prevalent kwa Tanzania.
Ah, kwa jinsi ninavyoifahamu mimi AI kwa sasa hivi na kwa Tanzania actually, kwa sababu Tanzania ni watu ambao pia katika mambo ya teknolojia huwa hawaachwagi nyuma sana, kwa sababu ya tuko faster, lakini pia kitu kingine inategemeana pia na sekta ya utumiaji wa hii AI, kwa sababu AI upana wake ni mkubwa kidogo. Na naposema hivyo kwa nini? Kwa sababu mimi naweza nikazungumzia labda upande wa sehemu yangu, lakini unaweza kuta labda kwa sababu ufahamu wa AI ni iko, yani upana wake ni mkubwa sana. Unaweza kuta mawakili wanatumia au masekretari wanatumia, watu wa marketing wanatumia, iko sehemu kubwa sana. Kwa hiyo labda mimi nitajibanza sana katika upande wa sanaa yangu na upande wangu wa IT kuzungumzia kuhusu AI. Kwa sababu huku ndo ambako mimi nafikiri ukuta wangu utapoishia katika kuzungumzia zaidi kuhusu akili mnemba.
Kwa sababu inakuwa ni sehemu ambayo wewe unakuwa unaielewa zaidi, si ndio?
Naielewa zaidi, ndiyo.
Sababu ndio lengo yako. Sasa ina maana kwa mfano ukiangalia kabla, yani wakati labda elezea tu kwa kifupi, yani kama nusu dakika hivi ilivyokuwa kipindi kile nyuma, yani jinsi ambavyo ilivyokuwa teknolojia ilivyokuwa, kwa sababu najua zile issue za kwamba yani unajua kama hivyo nilivyosema, unajua challenges za kwamba hadi CD mtu inabidi uende ukabani, inabidi utoke uchukue upande daladala, yani uende somewhere else na nini.
Ndio. Ya.
Sasa mimi zungumzia teknolojia kipindi hicho na sasa hivi, afu kuilinganisha tu kidogo.
Ah, Sasa kwa zamani kwa kweli kusema, yani kwa jinsi AI mapinduzi yake, niseme labda in short. Tukilinganisha na zamani. Zamani ilikuwa Ilikuwa ni kazi kubwa sana sana kufanya vitu vingi in search.
Mm. Mm.
Yani AI imekuja kuua, sio in search kuua, yani technology inapokuja mara nyingi mabadiliko yanakuja na maafa pia.
Mm.
Kuna watu wanaweza wakapungua, yani lazima ipunguze baadhi ya vitu katika mabadiliko.
Yeah.
Kwa hiyo kuna especially kwenye technology, kwa sababu zamani hata hivyo tulipokuwa tumeanza, unakumbuka tulikuwa tuna labda kama hivyo ulivyozungumzia, ulitaka kubani CD ya audio afu ukaja na VCD ambayo tayari ina movie ndani, ukataka ifutwe irekodi juu.
Mm.
Nikakukatalia nikakwambia, mwanangu, hii hatuwezi kurekodi chochote huko ndani, ukaona mimi nimekubania nyimbo, ukachukia ukaondoka na hasira
Yeah. Ah, nilikumind yani nikasema da.
hata bila kujua kwamba kuna CD ambazo kazi yake ni kuwa ni writable ili ukitaka kuandika kitu uweze kuchoma mle ndani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa ndo mambo yanapokwenda kwa kubadilika. Na sasa hivi pia unakuta hata zile deki za DVD zimeshatoweka, hakuna deki za DVD tena, watu sasa hivi wanatumia flash.
Yeah.
Ukienda kwenye madaladala, kwenye manini, watu sasa hivi ni kwenye flash.
Yeah. Mm.
Issue ni flash au nani zile kadi zile nani sim card sijui nini zile kadi memory card zile ndogo.
Yeah.
Umeona sasa ile generation inavyozidi kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanauza zile redio ambazo zilikuwa zina CD nazo zimesharudi nyuma. Walikuwa wanauza nani tapes zile cassette tapes zile VHS zote tayari tena hakuna.
Mm.
Kwa hiyo inavyozidi kuja hivi na kuna vitu vinapungua na kuna watu na taaluma zao mafundi redio nao wanapata yani ile natural death kutokana na kutokuwa advance na vile vitu ambavyo wafanyabiashara pia ambao
Yeah. Yeah. Yaani ile kucatch up kwa sababu inabidi pia ujifunze, yani uende nayo teknolojia, otherwise unaachwa na basi.
eh, ehe, ile catch up. Sasa ile catch up ndio inakuwaga pia ndio tatizo kubwa.
Mm.
So nikisema kwa AI imekuja na maafa ya wengi, sio tu hapa Bongo bali mpaka huko kote.
Mm.
Lakini nikisema katika upande wetu wa sanaa, kwenye sanaa ina vitu vingi actually katika kutengeneza.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kutengeneza actually, labda kusema kwenye mziki, kwenye ku replace sanaa ni kazi sana, ni kazi sana kwa sababu AI ilivyokuja, AI imekuja kurahisisha, sio ku replace.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Ehe, kwenye sanaa imekuja kurahisisha. Unajua hata kama shule hizo nyingi ambazo unakuta za nje, art school zile ambazo zinafundisha sanaa, kwa mfano kama hapo nje, sawa, nimeona mi nimeattend hapo nani Utrecht hapo Uholanzi, hiyo shule ya art school, wenyewe huwa walikuwa wanapokea wanafunzi tu ambao wanayo art, wanajua kabisa wako gifted kwa sababu sio kitu ambacho walijifunza au walienda shuleni.
Okay. Mm. Yeah.
Unajua kuna IT school na art school.
Yeah. Natural, yani ile gift fulani tu yani umezaliwa nayo.
Ehe, ehe. Sasa ndio maana umeona shule kama huku kwenu mtu haruhusiwi kuingia art school hata kama mzazi wake alikuwa ni rais, hata angekuwa waziri wa wapi, lakini kama ana art ndani yake hawezi, kama huna talent hauwezi kuingia katika hizo shule.
Mm. Yeah. Kama huna talent hauna talent, yani kwisha habari.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ile talent ni kitu ambacho ni kitu ambacho ni cha tofauti sana. So inapokuja kwenye swala la AI, AI ni IT sio art. Sasa inachofanya AI yenyewe ina combine zile artistic, yani zile blueprint za watu wengi ambao wamekuwa wameandaa au ile michoro ya watu wengi au vitu vingi ambavyo artists ambao wameandaa, lakini sio mawazo yale ambayo yanatokea papo kwa hapo.
Mm.
Unajua art inatokana mara nyingi na situation na mtu amefikiria nini na anataka kufanya nini na anaweza kufanya kitu ambacho kutokana na mazingira ya hapo kwa hapo. Yaani ni sawasawa labda ukiona labda martial ni martial art, yaani mtu atavyo labda atakavyotaka kumzuru ndo atavyomkabili.
Yeah.
Kwa hiyo ni tofauti sana na issue ya AI. Kwa hiyo sasa AI yenyewe inachofanya ina combine tu vitu vingi, data nyingi za watu wengi tofauti, walikuwa wachoraji wengi tofauti, lakini sio kwamba ina ile kitu ambacho ni gift ya papo kwa hapo.
Mm. Mm. Yani ile creativity ile kwamba kama ambayo tunayo sisi, yani kwamba ile ku create.
Ehe.
Ah, I see.
Ehe, as a human haina, lakini inachofanya kwa sababu IT information technology ni information, yani ina collect data.
Mm. Mm.
Ushanielewa? Ndio maana ile information technology kazi yake kubwa ni ile information, ina collect information nyingi katika sources tofauti.
Mm. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo sasa, kwa mfano
Mm. Hapo nimekupata sasa kwenye hiyo ulivyosema kwamba ina Inasaidia, yani sio hai replace ila inasaidia. Umenikumbusha nani moja, kuna tangazo moja nalionaga kwenye lina pop up tu kwenye social media, anasema kwamba
Inasaidia. Ndio,
sasa sisi watu ambao yani ile ukiangalia millennials na kwenda juu, anasema tunatumia AI vibaya kwa sababu AI inabidi yani tuna replace Google na AI, unaona?
ndio,
Yani AI inabidi uitumie on top, yani kile kitu ambacho unakiweza, alafu sasa ujaribu kukiboresha na AI.
ndio, ndio,
Kwa hiyo usifanye kitu kama kitu ukiwezi haukiwezi, yani huwezi automatically ukatoka hapa ukawa producer yani kwa kupitia AI, yani utatengeneza vitu fulani lakini haita.
na au yes, Sasa Sasa kwa nini nasema watu wenye art wananufaika na AI? Ni kwamba wamewapunguzia, unajua katika timu labda lese ya artist labda katika kuandaa filamu au kuandaa labda animations, cartoon hizi, kuna watu wa IT ambao wana ile michoro ikishachorwa na wasanii wa kawaida, yani mtu msanii mwenyewe kazi yake labda kuchora, ikitoka pale iingizwe kwenye kompyuta ambaye atakutana na mtu wa IT sasa ambaye anajua information technology, ambaye ataitoa ile michoro kuifanya iweze kwenda katika hali ya kutembea, umeona, ambayo yeye msanii ndio inakuwa sasa ni timu ya watu wengi, lakini kumtengeneza yule character, yani yule katuni mwenyewe kwamba bwana huyu atakuwa ni fulani na tabia zake ziko hivi, ataelezea kila kitu pale.
Mm, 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 mm.
Ni yule msanii ndo ambaye ataumba kwanza, alafu ndo aende kwa mtu ambaye atamchukua yule sasa, ataanza kumhamishia kutoka kwenye mashine.
Yeah,
Umeona, yule sasa mtu wa mashine yule anahamishia ndio mtu wa IT.
yeah,
Sasa wale wamesomea program tu zile, kama unaenda kusomea labda program ya kuanimate, yani ya kufanya kile kitu kiweze kuongea au kutembea.
yeah. Mm, mm,
Kwa hiyo yule anakuwa ni mtu ambaye yeye kazi yake anajua technology tu. Sasa ilichofanya yenyewe AI imechukua wale ile timu ya watu ambao kazi yao ni ile ya kompyuta, umeona, kazi yao ni in general, yani ni wenye ufahamu tu na kompyuta yenyewe ndio inaweza kureplace watu wale.
mm, mm,
Kwa hiyo kama kulikuwa na timu ya watu labda 32 ambao walikuwa waandae hivi, sasa hivi inaweza kafanya mtu mmoja katika kazi ya watu labda 32 au 60.
mm, mm.
Ndio tatizo kubwa linapoanzia pale.
Yeah, kwa hiyo inaongeza efficiency yani. Yeah.
Ehe, kwa hiyo sasa ile ndio imeleta shida kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wengine tu hawapendi labda hata hiyo kazi labda ya kufanya mastering ya mziki ambao hautaki, mziki labda wa Lady Gaga, yeye hata hapendi, lakini kwa sababu ana knowledge ya ile kompyuta na kujua kwamba hizi frequency ya bass inatakiwa ikae katika level hii, hii ikae katika level hii, hii ikae katika level hii, wale ndio watapata shida kwa sababu AI itachofanya ni kwenda kuangalia tu ile mastering ya mwisho inafanyika vipi na huu mziki unalia katika frequency gani.
Mm, mm, yeah. Mm, mm,
Kwa hiyo yenyewe ikishajua hii na hii, kwa hiyo inajua setting automatically kwamba bwana, hii inakaaga hapa na hii itakaa hapa, au hii kuboresha hapa, hii isiharibu, hii itakaa hapa.
mm, mm,
Kwa hiyo pale automatically utakuta yenyewe kama ni kazi ya kompyuta ikifanya yenyewe, ina maana imeshaua ajira za watu wengi sana pale studio.
mm, mm.
Umeona, lakini haijaua ajira ya mpiga gitaa.
Yeah, hiyo
Umeona, mpiga gitaa ndo amecreate ile tune na ambaye ameandika ushairi kutokana na labda na mazingira fulani au ametengeneza ile tune kutokana na situation ya pale.
yeah.
Kwa hiyo art inabakia pale pale kwa sababu ndo yenyewe inaumba kila kitu before.
Okay, lakini ina maana kwamba sasa kwa unavyosema ina maana kwamba utengenezaji yani AI yenyewe itabadilisha namna ambavyo tunatengeneza mziki. Yaani kama sio kama haitakuwa kama zamani vile kwamba the whole process kama unavyosema kutakuwa na mabadiliko kwa sababu kuna watu watakuwa tuseme position zao kwenye studio zitakuwa obsolete, si ndio?
Yeah. Sana. Sasa kitu kingine ni kwamba kwa AI of course hawa ambao wataamua kupromote kwamba AI watapenda huo mziki. Unajua kila kitu ni forcing tu na kupromote. Kwa hiyo kutakuwa na hivyo vitu, kutakuwa na hizo garbage pia zitakuwepo, lakini wapo watu ambao wanaelewa pia wataelewa ni mziki gani watautaka, lakini ku distinguish between hivyo vitu viwili ni inategemeana pia na kitu gani kinapushiwa.
Mm. Mm.
Ushanielewa eh? Kwa sababu watu wanaweza akaamua tu kusema bwana, habari ya mjini ni hii, habari ya mjini ni hii, habari ya, lakini mi nachoelewa katika art ina styles way ya kuweza kutouch watu, kutouch souls tofauti.
Mm.
Kwa hiyo hata ukisema let's say ujaribu kucreate kwa sababu ni kwa kitu cha kompyuta, yani ni ngumu kidogo kuweza kushika Kwa sababu kwa mfano kama art na AI, yani AI inachofanya ni kuishape ile sanaa mtu aliyokuwa nayo, yani kama kuiboresha, umeona, na kuirahisisha, na sio kuirahisisha kiasi hicho, yani ni kumboreshea tu yule jamaa, yani kama ni mpingo ameuchonga, basi yenyewe kuipiga polish, ni kuipolish.
Mm. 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 Yeah.
Yeah.
Yeah, okay. Sasa kwa mfano kuna issue moja ya nanili, ilikuwa hapo katikati nakumbuka ilikuwa gumzo gumzo issue ya live performance na nini, umeona? Lakini ile ilikuwa kwa upande wa wasanii.
Ndio,
Sasa wasanii ile kwamba kuna wasanii walishindwa ku perform live. Sasa nikaja kujiuliza kitu kimoja.
ndio,
Sasa AI ikija kwa mfano, na tuseme kama kwenye kutengeneza beat, eh?
eh,
Mtu akafika akatengeneza beat nini nini nini, nadhani kuna uwezekano kwamba inaweza ikafanya vitu vikawa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo AI inafanya vinakuwa complex sana kwa sisi kuvireplicate, unaona?
ndio, mm.
Kwa ina maana kwamba sasa hivi mimi nikafika nikaenda nikaambia AI initengenezee labda application fulani hivi ya kuomba kazi, si ndio?
Mm.
Inaisuka vizuri kiasi kwamba nikifika mi pale tena kwenye kazi wakaniambia, "Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, hii tunaiweka pembeni, hem tengeneza document nyingine similar na hii hapa hapo," unakuta huu umekwama, unaona?
Ndio, mm.
Sasa najiuliza kutakuwa na inawezekana kwamba kukawa na nani na yani AI ikawa inasuka vitu hadi kiasi kwamba zikawa zina affect live performance, kwamba watu wakawa wanashindwa sasa kufanya live performance kutokana na kwamba wanashindwa kucope na complexities ambazo AI imezifanya.
Ndio. Inategemeana sasa kwa sababu kama wewe kwa mfano kama ni interview labda ya live au ni nini, lazima utapata shida kwa sababu wewe si ni generation Google, wewe unatarajia Google utokee hapo nini, lakini sasa kumbe Google inatakiwa yani umeze vitu kwa ufupi, yani muhtasari.
Yeah.
Chukua hata muhtasari ndio uwe nao.
Alafu ufyatue kitu chako kwa mawazo yako, eh.
Ehe. Sasa kwa sababu hata kwenye mitihani inachotakiwa kitu watu wengi huwa wanafeli kwenye mitihani, sio lazima yani ujibu kile lile swali lilivyo bwana.
Eh.
What is the physics?
Mm.
Physics the study of matter in relation to energy. Ah ah. Ile ile unaweza ukawa unaijua, lakini ukawa sasa unafanyeje yani kuweza kuizungusha zungusha kuichambua, yani kila kitu tunahitaji kujua.
Yeah. Yeah, unaweza ukaizungumzia yani aina 50 tofauti na bado zikawa zote ni the same yani, yeah.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo sasa mtu anafikiri kuelewa the whole entire paragraph ndio kujibu swali.
Mm.
Kumbe unaweza ukawa na ufahamu mdogo tu labda kuhusu labda katiba, kifungu hichi kinasema hivi, au ukatembea nacho hapo mpaka mtu akaona, ah, aisee, kumbe wewe unakufahamu fahamu.
Mm. Mm.
Sasa ah, ndio na ufahamu kidogo, lakini ni kitu ambacho kila kitu unatakiwa uwe una ufahamu nacho, unafahamu hichi, unafahamu hichi, unafahamu hichi. Kwa hiyo hata kwenye interview, kwenye kazi ambayo unaenda kufanya, utapitia tu zile summary za vitu, yani unapitia hii, ah, mimi nataka kuwa hivi, ah, okay, kwenye hichi kuna kuwaga na hichi, ukiwa hivi unafanyaje?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama kujua tu ule ufahamu, yani ule mwongozo wake tu kwamba bwana kwenye kikapu bwana, hii layup ni hatua mbili, tatu iko nje ya huu mstari mkubwa, free throw ni pale, unajua zile ehe, yani sasa ukijua tu ile fundamental
Mm. Mm. Yeah. Ushaanza ushanileta kwenye court tena.
eh, ukijua fundamental ndo basi ndo hapo.
Yeah, exactly. Sema sasa, sema kitu kingine najiuliza ni kwamba unajua sijajua kwa sababu sasa hivi siko nyumbani nini. Kwa hiyo lakini nasikiliza mziki, kuna wakati mwingine najiuliza nikiwa nasikiliza mziki hapa niko kwenye Spotify inapigwa ngoma najiuliza nasema, ah, hivi inawezekana wametumia labda AI humu na nini, lakini huwa naangalia pia kuna videos na nani zingine zinatengenezwa na unajua sasa hivi hata AI yenyewe ndio tunaisifia, lakini yani bado haijafikia level ya kwamba yani ukiwa na detail unajua hii kitu ni AI, hii kitu sio.
Ndio, ndio. Mm. Ah,
Sasa kwa visual, eh? Sasa kwa visual, eh?
yeah.
Sasa vipi Tanzania sasa hivi bongo ile inatumika AI, yani ile inatumika sana kwenye, najua kwenye visual sana inatumika.
Mm. Mm.
Lakini sijajua kwenye kutengeneza beat kwa mfano ile watu studio inatumika sana AI au bado watu hawaja catch up?
Ah, nafikiri bado kidogo, kama inatumika labda si sana, hata kwenye visual si sana, kwa sababu unajua ile pia ina gharama yani unajua bongo kwa kuabuse eh?
Mm.
Bongo si unajua wakijuaga kitu wanavyofanyaga abuse yani, ungemwona kila mtu yupo, huyu kamtengeneza fulani, yule kamtengeneza nani nani, lakini vile vitu hata ukishatengeneza lazima ili viweze kuvitumia au kutengeneza kile ambacho yani kuweza kutumia kile ulichotengeneza ulichotaka, kwa sababu kinakuwa generated.
Mm. Yeah, yeah,
Umeona, kugenerate vile ni pesa, yani unatumia credit, yani kama kitu kinaitwa ni tokens.
yeah,
Umeona? Kwa hiyo unaweza kusema umetoa labda 60,000, 60,000, kila kitu utachoomba utengenezewe, kama umekosea labda dirisha au umekosea kitu fulani, ina maana ile hela watakata, alafu ukitaka kurudia tena, bwana, hapana, nirekebishie, macho haya yamelegea sana.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kila unapozidi kuomba, wao wanazidi kukata hela.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni gharama yani, ni sio kitu ambacho labda ni cha bure.
Yeah.
Kwa hiyo ni gharama. Kwa hiyo ndio maana huu ni Bongo watu wana abuse, yani akijafikia level zile ungeshaona mtu fulani maarufu katolewa labda yuko mtupu, mtu fulani labda anafanya hiki, mtu fulani anakimbia barabarani.
Yeah.
Umeona, haijafikia hiyo level ya kufanya hivyo kwa sababu vile vitu sio vya bure.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndo bado bado
Okay. Kwa hiyo ile kwa hiyo cost ile ndo ina kama inawazuia zuia watu fulani.
cost inawazuia watu kuweza kunani ku abuse hivyo. Sasa unajua afu pia unajua kuregister ma credit card kuingiza kwenye mtandao nini, yani Bongo pia bado hatuna, sio tamaduni yetu sana hivyo kuweza kununua kitu online, kuweza kujisajili
Eh, kupurchase vitu online. Eh.
kwa ajili ya kutumia program hii. Kwa hiyo bado pia inawapa shida na pia unajua Bongo tuna tatizo moja.
Mm.
Wao tangia hii haya mambo ya IT yalianzaga muda mrefu sana, na watu walifikiri kwamba bit labda ni kompyuta.
Mm.
Unajua eh? Kuna mtu anaweza akwambia, ah, nasikia siku hizi biti ni kompyuta tu, ukiwa na kompyuta una biti. Kompyuta ipo mpaka kwa masekretari hawa watu wa photocopy zipo, lakini hujawahi kuona mtu pale.
Eh, mbona hawatoi beat eh?
Sasa zamani walikuwa, nakumbuka zamani walikuwa wanatania sana, ah, kompyuta biti zenu siku hizi za kompyuta, nasikia majani akikaa tu ana
Eh, kwa kuna ile kama mtu analeta dharau kama vile hufanyi kazi, yani kama vile kitu ina basi inatokea tu eh.
Walikuwa wanasema kwamba ah, nasikia siku hizi biti zenu tu majani akiwasha kompyuta ni kompyuta, biti si za kompyuta, lakini hawajui kwamba sio kompyuta. Yani kompyuta inafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo it's more than computer. It's not just a computer.
Yeah.
Yani watu wanafikiri kwamba ni kompyuta eti, ah, sasa hivi nasikia hata magari yanaweza yakadondoka, wakadondosha magari ni kompyuta tu.
Mm.
Ah, ni kazi ngumu, sio kazi ndogo.
Na ndio mimi unajua mimi ni mhasibu, si ndio? Huwa siku zote namwambiaga na mshikaji wangu mmoja huwa anamwambia anasema bana, unajua tukimfufua mhasibu wa mwaka 1900 labda ambaye amefariki labda 1900 labda na 30, akija sasa hivi akiona nikimwambia mimi mhasibu, yani nimekaa hivi, anaweza asiamini kabisa, kwa sababu hakuna kablasha, hakuna faili, hakuna folder.
Eh. Eh,
Unajua? Kwa hiyo hizo issue za kukechi na nanili na teknolojia.
eh.
Sasa unajua sasa tatizo lingine moja la teknolojia ni kwamba sasa ikitokea hivi huwa inaleta mgawanyo.
Mm. Yeah.
Kama hiyo topic niliyozungumzia jana ya OG na nanili. Kwa unaweza kukuta sometimes ma OG na ma OG sana sana mara nyingi wanakuwa na lawama sana wakiachwa.
Eh, ndio.
Unajua ukiachwa na basi eh.
Ndio.
Kwa sasa unakuta kwamba ukiachwa madogo labda wakisonga na teknolojia wakaitumia vizuri, naanza kwamba sisi kipindi chetu ilikuwa unapanda na gitaa na nini na nini.
Eh, najua. Catch up. Eh, ndio. Kuna blame.
Unadhani ni kitu ambayo ni prevalent au vipi?
Mm, ndio. Yeah.
Yeah.
Mimi nafikiri everybody need to catch up. Yani kwa sababu kwanza wanabidi washukuru kwa sababu ukiwa unaenda na generation, kila generation unaovuka after 10 years you have to make sure yani katika ile generation ambayo utakuwepo, piga hatua 5 mbele au 10 kabisa, ili itapokuja huko mbele tena unakuta tayari na wewe umeshabutua, kwa sababu umeona hivi vitu vyote ambavyo vinakuja sasa hivi, yani vina fundamental yake and foundation yake yote ni prompts, yani inaitwa prompts, ni ipo kwenye DOS.
Mm. Mm. Mm.
Kama umesoma IT kuna nani inaitwa MS DOS.
Mm.
MS DOS yenyewe inafanya ni language, umeona ni language ya kompyuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachofanyika kwenye AI zinaitwa prompts.
Mm. Mm.
Prompts ni lugha ya commands, unataka nini, ufanyie nini, ni commands.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ndio hizi sasa hivi ambavyo zinafanyika.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu unajua labda umeshasoma mambo ya website designing, HTML, JavaScript ni language, ni coding. Ndio sasa hivi wanasema code ni code, code zipo kwenye kuanzia kwenye Windows 95, kwenye MS DOS inaanzia kule, ni hizo prompt, yani prompt ni coding, yani ni kwamba ni commands ambazo zinaenda katika language ya computer.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kama umetokea
Oh, hivi mm.
kwa hiyo kama umetokea kwenye kizazi cha foundation ya Windows 95 sisi tuliotumia na DOS, kwa hiyo tunafahamu tunaweza tukaenda ukiwa una catch up, una update na wewe au shanga au uachwi sana, kwa sababu unakuwa unakwenda na hiyo generation.
Yeah.
Okay. Sasa ina maana je, sasa mimi kingine huwa najiuliza kwa sababu najua ukiangalia hii ya sasa hii AI kwa ujumla, yani imeanza ile tumeanza na OpenAI, afu kwanza watu wakawekeza sana, kwa hiyo kila mtu akaanza kufyatua, kila mtu akaanza kufanya research na kutengeneza ku narrow AI yake katika sekta yake. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama Canva kwa mfano, Canva wametengeneza wana AI chao mle ndani nini nini, kwa hiyo chenyewe kimefocus katika kugenerate hizo kama ni banners au nini nini.
Ni Canva ya ndio,
Kwa hiyo unakuta tena ukienda tena kila mtu kwenye nani yake ameamua kwamba ukiachana na hizi ambazo ziko generative ambazo ziko general sasa nani ChatGPT na nini, kila mtu ana focus sasa anatengeneza AI yake ambayo itakuwa hadi kwenye organization.
ndio, ndio, ndio,
Kwa kawaida organization tu za kawaida zinajitengeneza AI vyao, unaona.
ndio.
Kwa mfano kama pale si kazini kuna AI wametengeneza ambacho unaenda kukiuliza kwa ajili ya nani, kwa ajili ya yani career path, kama kwamba bana sasa hivi hapa mimi ukiingiza tu employee number na nini, inakwambia bana, wewe nenda, wewe ukitaka kama kuprogress hapa piga kozi hii, nenda jifunze kitu hiki, unaweza unaelewa.
Nifanyeje?
Kwa hiyo unaipa path, unaiambia bana, mimi nataka katika hii organization nikitaka kuwa CFO ni vitu gani nifanye, inakupa kutokana na jinsi ilivyo inavyoielewa organization, umeona?
Muongo
Sasa ukiangalia kwa huo ndo kutokana na hiyo kitu nagundua kwamba hivi vitu vinabadilika faster sana, yani vinaenda mbio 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 mbio.
sawa, niambie.
Kwa hiyo ina maana 10 years kuanzia sasa hivi yani mambo yatakuwa tofauti, umeona?
Yeah.
Hizo AI ambazo za kutengeneza beat zitakuwa kama zitakuwa yani zitakuwa zinazidi kuwa perfect.
Ah, sana sana,
Umeona, kama ni AI ya kutengeneza video sio nini nini itakuwa inakuwa perfect. Wewe unaonaje sasa, wewe ukiangalia unaonaje?
ndio, sana sana.
Unadhani kwamba industry kama ya Tanzania jinsi ilivyo, unadhani kutakuwa na mabadiliko makubwa? Kwa sababu vijana wa sasa hivi wana cope sana na technology, kama ukiangalia hata kwa Tanzania, yani wako quick sana, kwa sababu unajua watu wana mobile phones na nini na nini, watu wana internet at hand nini, wana cope yani fast.
Yeah.
Kwa hiyo unaonaje? Mimi ninavyoona, mimi naona kutakuwa na mabadiliko makubwa, sio? Unaonaje?
Yeah, yani mimi naona mabadiliko yatakuwa makubwa sana fast. Yani sasa hivi yani vijana yani na teknolojia inapozidi kwenda na wao wenyewe wanakuwa very sharp, na hii cha msingi tu kwamba yani internet hiyo issue ya kawaida sana yani Tanzania.
Mm.
Ikishakuwa issue ya kawaida sana it's a struggle yani ni watafika mbali kwa sababu hata wao akili zao yani ziko hatua kadhaa mbele. Kwa hiyo cha msingi tu nafikiri it's a matter of time kwa kweli, na hii itawasumbua sekta nyingi tu, sio sekta moja.
Mm.
Kuna sekta nyingi sana zitapata shida kwa sababu vijana nao wanaelewa yani what is what, yani unajua ile kwamba hii ni hii ya mzee wangu, mbona hii nisome ili kwa ajili gani?
Mm.
Hii haitanisaidia hapa yani unajua ile kwamba mtu unaweza zamani, unajua sisi at least tulipelekwa pelekwa bwana, wewe unaenda kasome hii, soma biology, sijui soma panzi kafanyeje. Sasa ukija kwenye real life mwanangu ilitupa shida kwa sababu hatutoboi kwa sababu yani vile vitu vingi ambavyo ulifikiri kwamba labda ungeweza, umepoteza muda miaka 7 shuleni unasoma kuhusu panzi ana antena sijui ana nini ana nini, alafu ukidondoka katika maisha ya kweli hapa mzee, hai add up, doesn't add up.
Mm.
Umeona eh?
Hiyo discussion hiyo, Wizara ya Elimu inabidi ije ituombe msamaha, mambo ya kutufundisha antena za panzi ile ilikuwa kucheleweshana ile.
Sasa wanakumbuka sasa hivi hata wanakumbuka, wewe fikiria 2025 wanakumbuka kuhusu VETA. VETA itakiwa, VETA ni sehemu ambayo watu walikuwa wanaona ni watu failures au walimu. Sasa wewe walimu, mtu kwa mfano kama mwalimu eti ndio anaonekana ni sehemu ambayo ya watu failures, yani ah, jamaa kachaguliwa walimu, yani yule ni failure.
Eh.
Sasa yule failure anaenda kumfundisha failure, kwa sababu vice versa.
Wakati ilitakiwa iwe the opposite. Hiyo ngoma tutakuja ongea siku moja, kwa sababu hiyo mimi yani hiyo unaoizungumzia ni kwa upana kishenzi, tutaongelea siku moja.
I don't know. Yeah. Eh, hamna shida.
Sasa kwenye hii nani ya sasa, kwenye hii issue ya AI mimi najifikiriaga kwa sababu unajua hawa tukizungumzia watu ambao wameweka legacy, yani wameweka legacy kwenye muziki.
Niambie, niambie. Ndio.
Tukirudi nyuma, yani kuanzia wakina Bob, wakina nani, wasanii wa zamani zamani sana, yani nikisema walikuwa ni multi, yani ilikuwa ili utoke nataka uwe multi talented, yani inabidi yani you almost have to be a studio yourself, yani inabidi kwamba yani unaweza ukakaa na gitaa, unaweza ukaa na mguu unapiga chini, unapiga kama drum, yani afu na kuimba, yani the whole package.
Sawa. Ndio. Sana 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 kabisa. Mhm.
Hiyo need inaonekana inapungua.
Mm.
Yani sasa hivi inawezekana tu yani mtu ukawa umefocus tu kwamba bana wewe unaimba vizuri, yani kama unaimba vizuri unaweza hata kuandika usiandike, yani unaona?
Mm. Mm.
Yani kwa hiyo yani unaweza hata usiandike wewe watu, kuna mtu anaandika, kuna mtu anaproduce beat, kuna mtu anafanya hivi, kuna mtu anafanya hivi.
Ndio. Mm.
Sasa unaonaje hii?
Mm.
Mimi ninavyoona kwamba tunavyoenda mbele
Mm.
ile legacy kama ambayo tulikuwa ambazo kama walizokuwa nazo wakina Bob Marley, wakina nani, Hazitakuwepo kwa sababu kila kitu itakuwa so fast, kwa sababu unajua sasa tunaenda, hii ni kama consumer world, yani watu wanataka, yani mtu kama tunaweza kuwa tuna produce muziki mwingi sana kiasi kwamba mtu you need to, yani ile sikiliza, yani tafuta kitu kingine, tafuta kitu kingine, tafuta kitu kingine.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unakuta ile mtu kusahaulika pia inakuwa kazi rahisi. Sasa sijui kama nakosea.
Ah, uko sawa. Yaani sasa hapo kwa sababu technology unajua technology inachofanya actually ina shrink, yani inapunguza baadhi ya vitu vingi ili kwa sababu ya gharama, na gharama zinatokana na nini? Mambo ya royalty, yani mtu anaona kwamba bana, sasa huyu akipiga hichi naye nimlipe hichi, yani mziki kutoka huu, yani mziki wake ukitoka, yani anakuta kuna watu kama 71 anatakiwa walipe, na yeye anapata shilingi ngapi?
Yeah.
Kwa hiyo sasa wale wanaofanya vile ni wale watu wa biashara ambao wanaangalia jinsi gani wanaweza kuminimize cost, na ile kuminimize cost sasa na pia msanii unakuta sometimes wachache ambao wanaweza akawa yeye mwenyewe anaweza anapenda labda kupiga drums, anaweza hivi, anaweza hivi. Kwa hiyo utakuta most anasema, ah, bana mimi I will do this, I will do this, au kutokana na mazingira magumu akawa anaweza akaproduce mwenyewe, anaweza akapiga akanini, lakini wako wachache sana. Unaona eh? Kwa hiyo hata kusema mtu mwingine anaangalia alternative, bwana, mimi nataka bwana nitengeneze filamu yangu na iende nifanyeje nini.
Yeah.
Kuna maprogram pia yapo, mtu anaona tu bwana, nikifanya la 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 hii hiyo kwenye cinematic ingie hivi ingie hivi, ndio hivyo, kila mtu anaangalia option. Kwa hiyo anybody can be anybody katika situation sasa hivi, lakini as long as ni kwamba ni yani ni watu watachagua huko mbele sasa. Si unajua hii ndio platform. Uzuri wa platform ni kwamba kila mtu anaweza kuona na akasema. Unajua sasa hivi watu wanaweza wakasema tu hata Superman bana mbaya, Superman hii bana hatujaikubali mbaya mbaya, na kweli Hollywood wenyewe wakakaa chini wakaona, ah, tumepuyanga hapa. Ndio uzuri wa sasa hivi na kwa nini ina threat vitu vingi katika labda AI, labda Hollywood au wapi kule, unajua ni big budget, watu budget nyingi sana, na kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanazingua kutokana labda let's say na reputation zao. Wengine wanaona bana, mtu anaona bana, mimi sina hela ya kumlipa Angelina Jolie, lakini nikitulia hapa kwenye AI mwanangu, naweza nikamtengeneza mtoto wa Angelina Jolie nikamchanganya kidogo na akafanana na Ludacris kidogo kwa huku, nikamchanganya na Kobe Bryant kwa huku, nikamuingiza nani, yani akatoka mtoto hapo mzee, character wake mwenyewe anayemtaka, alafu akapita naye vile vile. Sasa ile pia ni hatarishi kama itakuja kudondoka perfect.
Hatarishi sana.
Kama itadondoka kuwa perfect, tutakuwa na watu ambao exist yani, lakini yani characters ambao hawapo duniani lakini wako wima. Alafu uzuri wa AI ni kitu kimoja, yani wale character wao wale kwanza hawana cost. Cost yao ni kwa generate tu, lakini sio kwamba labda utawalipia guest, utawalipia chakula au yani wana budget yao sijui yani labda wana weekend wataenda mziki, yani ukiwatengeneza ina maana wewe tu unataka kuingia mzigoni, wanaingia mzigoni.
Yeah.
That's a good thing about it.
Na hiyo unasema hiyo, kwa mfano hiyo uliotoa mfano wa kumgenerate character na kama kumtumia.
Hawana
Kuna jamaa fulani wako Barcelona. Nilikuwa nasikiliza podcast moja ya New York Times walikuwa wanawazungumzia.
Ndio, ndio.
Hao jamaa ni kijikampuni yani kimejinanili kimejitengeneza afu kimetengeneza mamodo kama watatu. Umeona?
Ehe.
Alafu wana manage, yani wana account yao ya Instagram wana manage. Ya wale modo yani unajua, lakini wamelipia sasa, si ndio unajua hizo AI ambazo sasa umelipia, yani kitu kiko, kwa sababu inatakiwa consistency, inabidi kuwa na ile human like na nini.
Ndio consistency ya.
Kwa hiyo sasa yule wale yani wamekopi kama the Kardashians, unaelewa, wana Instagram yao yani wako popular kishenzi yani na wana post ile, wanaposti wanakunywa chai, wanaenda vacation, yani kwa hiyo kuna script nzima ya maisha yao yani.
Ndio. Do. Ah, cha cha.
Kwa hiyo ina maana kwamba akiposti kwamba anaenda kulala, umeona? Kesho anaposti ameamka yani, unaona? Kwa hiyo anapoamka inabidi awe na amechoka kama ambavyo, na inabidi aonekane kama alivyokuwa amelala, kama alipiga picha na pajama analala, basi inabidi aamke tena yani.
Consistency ndio.
Kwa hiyo yani ni kitu ambayo imekuwa popular kishenzi. Hiyo kampuni inapiga hela kishenzi kwa sababu sasa brand nini, kutangaza makampuni, future ndio hiyo ina nani ile. Lakini sasa hiyo sasa inazungumzia, nitaka nizungumzie hiyo kwa sababu gani?
Yaani kiukweli
Kwa sababu sasa EU na nini wanazungumzia issue za regulation. Wanaona kwamba hii kitu hauwezi ukaiachia tu ikawa free fall, umeona? Kwa inabidi kujaribu kuregulate pia, umeona? Yaani kuweka limits kwamba kama hivyo je, Yeah, kama hivyo inabidi kama ukiweka content ambayo ni AI inabidi useme ni AI ili watu wajue, yani ili usi wadanganye watu, sio na vitu kama hivyo.
Kuweka Kwa sababu yani like, sasa
Sasa kwa Tanzania wewe unafikiria kwamba kama wewe ungekuwa kwa mfano sasa wewe ndio wamekupa panga sasa unasema bana, tuambie sasa hii AI na sanaa inavyoenda, wewe ungeweka mipaka ipi labda unafikiria labda ungeizuia vipi au ungeshauri labda regulations au vitu kama hivyo?
ndio eh. Mi kama kungekuwa labda na regulations za kusema labda kwenye kuangalia na kuzuia AI labda mipaka kwenye AI, nafikiri tu kwenye labda hizi tamaduni zetu na kuangalia jinsi gani ambavyo kutoa affect watoto na hivi vitu ambavyo watatengeneza au kutumia njia mbaya kuweza kuportray ile, kwa sababu ile inaweza kufanya kazi nyingi, inategemea na iko mikononi mwa nani.
Mm, mm, mm,
Si unajua bunduki inaweza kawa inalinda huko kwenye nani, kwenye national nani huko national iko polisi inasaidia kwa ajili ya amani, lakini ikiwa katika mikono mingine tena inaua pia.
mm, yeah, mm. Amani lakini inaua pia upande mwingine. Mm,
Sasa ikiwa katika mikono ipi ndo shughuli inapoanzia. Kwa hiyo kuna inategemea tu na watu wataitumia vipi.
mm.
Cha msingi ni wakati
Yeah, hiyo issue sasa kama ulivyosema issue ya kwamba unajua watu wengine wana abuse, wanaweza kuweka wewe kichwa chako kwenye mwili ambao uko naked au vitu kama hizo.
wakamvalisha ehe, we, ehe. Kwa hiyo sasa wakiwa wanaweza kuitumia ipasavyo, alafu pia na sisi wakati hivi vitu vinaingia, na tujaribu kwenye safu pia ya ulinzi ule pia wa kwenye mitandao huku kwenye serikali yetu waweze kuweka watu ambao wanaenda kasi pia moja na hii generation ambayo inaenda na hivi vitu, kwa sababu usalama na uelewa, ehe, ishu zinaendaje bwana, huyu aliotengeneza yuko sehemu fulani na halipostia wapi na yuko wapi, yaani kuna watu ambao wanayo hiyo, lakini tukiacha watu wale wa zamani ambao kwa sababu labda ni mtu tu labda ni kawekwa na mtu fulani au mtu kaingia kwa njia ya panya.
Yaani ile uelewa kwamba issue zinaendaje.
Sasa wale wanakuwa wanapata shida, kwa sababu mtu anaweza akaposti kitu na yuko hapo hapo Tandahimba au yuko hapo hapo Sinza, anaposti alafu anajifanya yuko Iraki, alafu mnaanza kulala, mnatafutana hivi vitu vinahitaji pia kuwaweka watu ambao wako very smart na ambao wanafahamu wanachokifanya na kweli kuna watu ambao wamesomea wameenda huko nchi za watu wanaweza kusaidia sana, lakini inabidi tuwe careful sana hizi AI kwa sababu yani kwa watu wa vijijini huko especially ambao hawana uelewa na kompyuta wanaweza wakafikiri kwamba hizi yani picha mtu anaweza akachukua picha mtu mwingine akamvesha kanini na nchi nzima ikaamini, kwa sababu sio mi na wewe tu wote tu mi na wewe tunafahamu kuhusu AI, lakini kuna watu ndugu zetu wengine wako mikoani, wako wapi ndani, hawana elimu ndogo ya kompyuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akiona hivi anaweza akajua kabisa alisema yeye na akakuaminisha, kwa sababu mi nishaonaga hiyo sana kutokana na kipindi kile magazeti tu yanatoka haya magazeti tu ya kawaida ya udaku, unasafiri unaenda huko Kigoma ndani huko unakutana na magazeti ya udaku na watu maisha ambao wanaona kwenye ukurasa mbele ya magazeti ya udaku wanaamini ndo yako Dar es Salaam yako hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imagine kwenye ile picha tu ile ya kawaida ya kwenye gazeti la kawaida, je, akiona video yake iko Instagram au ikiona iko WhatsApp atafanyeje? Imagine akaona labda kiongozi fulani anatamka neno fulani, kumbe sio kiongozi.
Mm.
Asema nimemuona mwenyewe ni yeye na kasema kitu fulani. Si unaona, inaweza kuleta hamaki na tafrani.
Okay. Ah, I say ni kwa yani hiyo kiujumla AI mi nadhani kama ulivyosema, yani ile katika ku wrap up AI ni kwamba tu inatakiwa kuiangalia kama tool yani zaidi, yani kuiangalia kama tool zaidi kuliko kama threat, kwa sababu tukiangalia kama tool maana yake tunaweza yani unajua tunaweza tuka improve si wenyewe kazi zetu zikawa poa, lakini kama ulivyosema baseline inatakiwa mtu uwe na talent yani.
Mm. Sana.
Umeona? I say Adili bana, fresh, tumepiga story, mimi nashukuru tumepiga story kidogo tumefunguka na I hope watu watakuwa wamepata kuna nili kuelewa vizuri issue ya AI, lakini na pia nadhani kwenye ile tu mziki kawaida na nili na nimepata idea mbili tatu, sitazitaja hapa, lakini nimepata idea mbili tatu ambazo tutaziongea, alafu tutaona kama vipi tunaweza tukazijadili kwa upana zaidi sasa kwenye video production na nani na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Nashukuru kwanza sawa. Na kwanza mimi mm. Sawa sawa. Ah, implement sawa, haina shida.
Au sio?
Sawa, haina shida, haina shida.
I say shukrani sana bana.
Basi poa bana, mimi nashukuru.
Have a nice one, bro.
Ah, bana, nashukuru kwanza, nashukuru leo hatujaongelea muziki aisee. Ndio interview yangu ya kwanza isijaongelea muziki.
Kwa hiyo yani leo imekuwa tu, lakini ndio vizuri kwa sababu sometimes ndio hiyo tuna tap sehemu ambazo kwa sababu sometimes unajua hauwezi kumreduce mtu tu katika kuwa mwanamuziki.
Eh, eh,
Yani haiwezekani mtu kwamba katika maisha yake yote yani wewe unamuuliza tu kuhusu muziki. Umeona?
eh, nashukuru, nashukuru.
Hata muziki kama mtu anafanya muziki, lakini unakuta kuna vitu vingi sana anafanya hadi anafikia pale kwenye muziki.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ukijaribu kutap hivyo hata ile knowledge ya muziki atakuelezea lakini kupitia vitu vingine.
Eh, hata unakuta
Kwa hiyo kama ni interview ya kwanza umefanya bila kuzungumzia muziki, I'm glad kwamba nimeweza kuwa wa kwanza kufanya hivyo.
hata mtu mtu hata mtu mwingine mtu mwingine hajui sasa mziki kama wewe ni plan B au ni passion tu, kama unavyotoka unavyoenda gym au unavyoenda kucheza soka, mtu hajui. Sasa anaona ah, jamaa kapotea au kafanya nini, unajua. Sasa mkiongea hivi at least pia mnakuwa katika level tofauti. Unaona, mtu anaweza akawa anamuona tu bwana labda
I say shukrani, shukrani sana, shukrani sana bana, tutabonga zaidi kwa ambao mmeangalia hapo, nadhani hopefully watu wamepata uelewa zaidi wa hii issue ya nanili ya AI, lakini najua ni lakini hii topic ya AI haiwezi kuisha leo, najua yani tutarudi tutaiongelea tena kwa sababu yani hii ngoma ni pana sana, huwezi ukaiweka, huwezi ukaifit kwenye lisali moja yani.
ah, sawa
So unakumbuka, kwa sababu kama unakumbuka tulipokuwa tumeandaa yani podcast plan, yani ngoma zilikuwa kibao hivi, lakini unakuta kwamba unaona hauwezi, yani ni kitu kipana sana.
sawa sawa
Basi poa sana, shukran bro, na tutaongea, sio?
sawa, hamna.
Let's catch up. Peace. Sasa kama hivyo umeona OG, mi kwangu ni OG. Adili ametoka kuna nili kuelezea AI na jinsi ambavyo ina impact, inavyo impact muziki, lakini cha kuachia tu kitu cha mwisho ambacho naweza nikasema ni kwamba sio tu muziki, yani AI inabidi tu, yani inabidi uangalie vile ambavyo wewe una kile ambacho unafanya na usije ukaachwa nyuma. Yani hakikisha kwamba kama unaweza kuembed AI sasa na kujiboresha wewe, inabidi ufanye AI kuboreshe wewe zaidi. Baada ya hapo utashukuru, yani utaona kabisa jinsi ambavyo una succeed. Asanteni sana, na huo ndo mwisho wa podcast yetu kwa leo. Usisahau like na kusubscribe kama kawaida. Cheers.